Hivi ndivyo Fidel Castro alivyonusurika kuuliwa na mpenzi wake Kigoli Lorenz aliyetumwa na majasusi wa CIA. Na hili lilikuwa ni jaribio moja kati ya majaribio 638 ya kumuua. Jiunge nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Pia fuatilia mitandao yote ya kijamii, tunatumia misemo na tafiti. Mnamo Februari 28 mwaka 1959, meli ya MS Berlin toka Ujerumani ilitia nanga katika pwani ya Havana huko nchini Cuba. Ndani yake alikuwemo binti kigoli wa miaka 20, Marita Lorenz, ambaye nahodha wa meli hii alikuwa ni baba yake mzazi mwenye asili ya Ujerumani na Marekani, na alimpatia binti yake ajira humo. Macho ya rais mjamaa wa Cuba kwa wakati huo Fidel Castro yalipotua kwa binti huyo yalinasa kimapenzi. Wakati huo Castro yeye alikuwa na umri wa miaka 33. Katika muono wa kwanza, wawili hawa walipendana mno, na hata baada ya binti huyu kurudi New York, siku chache baadaye Castro alimpigia simu na kumuomba arudi Cuba haraka sana, na aliporudi alimwajiri kama mtumishi wake ndani kwenye apartment yake ghorofa namba 74 iliyojulikana kama Hilton Hotel huko Havana nchini Cuba. Hii ni kujisogeza karibu na mzinga wa asali. Katika mapenzi mazito ya wawili hawa, miezi miwili baadaye Marita Lorenz alishika ujauzito, lakini furaha aliyokuwa nayo juu ya ujauzito huu wa bwana aliyempenda haukudumu. Kuna siku alipokuwa akinywa maziwa kwenye glasi, alianza kujisikia vibaya, kuumwa, hata ujauzito wake kukomea hapo. Mimba ilitoka. Hali yake mbaya ilimlazimu kusafirishwa mpaka nchini Marekani kwa matibabu. Je, wajua nini kilitokea? Hapa wodini New York ndipo picha kamili ilipoanzia. Mmoja ya watu waliomtembelea hospitali alikuwa ni afisa wa shirika la kijasusi la Marekani, yani CIA. Akamwambia, mipango yote ya mimba yako kutoka ameifanya Bwana Castro. Huyo mtu ni hatari kwa Marekani, tunataka kummaliza kabisa. Upo tayari kushirikiana nasi? Kutokana na maneno ya CIA, Marita aliamini na akajiuliza sana kwa nini Carlos alimfanyia ukatili ule, na ndipo akakubali mpango huo wa kummaliza Carlos. Na hapo ndipo CIA walipofanikiwa kumragai, kwani mipango yote ya mimba kutoka waliiasisi wao na kuifanikisha bila Castro kujua. Januari 1960, binti huyu sasa alikutana na afisa wa CIA Frank Sturgis mjini Miami, Marekani, na akapewa mzigo wa vidonge kadhaa vya sumu ambavyo angevitumia kumuua Castro, na akapewa mafunzo maalum ya namna ya kutekeleza. Kisha akasafiri kwenda Havana huko nchini Cuba. Siku ya kutekeleza misheni iliwadia. Marita, ambaye vidonge hivyo vya sumu alikuwa amevificha kwenye kopo la krimu ya uso, alifanikiwa kuweka vidonge kadhaa kwenye glasi ya juisi ya bwana yake na akaibeba kumpelekea. Castro alipokea glasi ya juisi kwa tabasamu na mahaba mazito, kisha akaiweka pembeni na kutoa bastola yake iliyojaa risasi. Hapa sasa Marita Lorenz akiongea na gazeti la Daily Mail mwaka 2016 anasema, alipotoa bastola yake nilijua sasa nakufa, lakini akanikabidhi bastola ile huku akisema, si unataka kuniua? Usihangaike, tumia bastola hiyo hapo mikononi mwako. Unaweza kunipiga risasi utakazo, nami sitaamka daima. Niliishiwa nguvu, nikashika bastola ile, nikatoa risasi zote, nikaitupa na tukaishia kufanya mapenzi. Alijua dhahiri pia nisingeweza kumuua. Siku chache baadaye alirudi New York kwa kuhofia kwamba nikibaki na Castro na kumuua siwezi, basi CIA wangeniua mimi. Nikarudi New York na sikurudi tena Cuba mpaka leo hii. Siku zinakwenda mbele, uzee unaingia, historia zinajiandika. Hii ilikuwa ni jaribio moja kati ya majaribio 638.
Katika maisha ya Fidel Castro. Marita Lorenz kwa sasa ana miaka zaidi ya 80 na hakuwahi kurudi tena Cuba, ingawa bado anakiri kwa kimombo kwamba Fidel Castro is the love of her life. Na hivyo ndivyo Fidel Castro alivyonusurika na kifo kutoka kwa majasusi hawa wa Marekani kupitia mpenzi wake Marita Lorenz. Na hili lilikuwa ni jaribio la 638. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, tunatumia Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.